Yapo mengi ya kueleza kuhusu umuhimu wa mji huu wa Arusha uliopo kaskazini mwa Tanzania. Arusha huitwa kwa jina lingine jiji la kitalii kutokana na uwepo wa vivutio mbalimbali vinavyowavuta watalii kutoka kila pande za dunia. Miongoni ni mbuga za wanyama, biashara ya madini, milima, maonesho ya kitamaduni pamoja na uwepo wa ofisi nyingi za kimataifa kama vile Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Mataifa. Mbali na kuwavuta watalii, lakini pia huvutia wafanya biashara kutoka nchi tofauti na hivyo kulifanya jiji hili kuwa na mwingiliano wa biashara za kimataifa. Nimetembelea moja ya mtaa maarufu katika jiji hili, Unga Limited, na baadhi ya wakazi wake wanaeleza vitu vingine ambavyo ni muhimu na vinautofautisha mji wao na miji mingine.
Kuna maneno ambayo sasa tumea create wenyewe, kwa hiyo inafanya kuwa Arusha kuwa ya tofauti. Mfano kama yechu yechu, yente, yekete ni mbaya. Ile ni aje ni aje ni vipi, yani kwamba ile issue vipi imekaa yente, yani kwamba imefanikiwa au ni yechu, yani kwamba ni poa.
Kwa mfano hapa nikipika labda half keki zangu, mandazi yangu, unakuta watoto wanakuja, nipe 100, nipe hiki, nipe hiki, unakuta vinatoka kwa wepesi. Ni tofauti na mtu aliyoko Njiro alafu akatoa kitu chake nje pale anauza, ni ngumu sana hata pata wateja kama hivi ninavyopata kwenye mtaa wangu hapa.
Namna watu wanavyoishi, wanaishi kwa ushirikiano, kwa upendo. Ndiyo ni tofauti na mikoa mingine. Kwa Arusha watu ni rahisi sana kusaidiana.
Eneo jirani na Arusha, mji mwingine wa Moshi uliopo mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania, pia una mambo mengi ambayo yanaufanya kuwa muhimu ama wa kuvutia, lakini kikubwa zaidi ni uwepo wa mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, Mlima Kilimanjaro, ambacho ni kivutio kikubwa cha utalii duniani.
Pia uwepo wa zao la kahawa ambayo ni kahawa nzuri kwa duniani kote. Uwepo wa hali ya hewa nzuri ya ubaridi, pia ardhi nzuri ambayo inafaa kwa kilimo cha mazao mbalimbali, mfano migomba, mboga mboga.
Mji wetu wa Kilimanjaro umebarikiwa mlima Kilimanjaro ambao ni kivutio cha watalii wengi. Pia umebarikiwa kuwa na mbuga ambao ni Kilimanjaro National Park. Pia kikubwa kingine ambacho tumebarikiwa katika mji wetu wa Kilimanjaro ni hali ya hewa nzuri kama unavyoona, kuna uoto wa asili mzuri sana. Kiukweli tumebarikiwa na vitu vingi sana.
Lakini ni miji gani mingine duniani ambayo wanatamani kuitembelea?
Natamani siku moja nikibarikiwa nitembelee mji wa Berlin, Los Angeles, Marekani.
Nilitamani nitembelee India.
Kwa mji ambao natamani kutembelea duniani ni mji wa Paris, Ufaransa.
Mbali na vitu vinavyoonekana kwa macho, lakini pia tamaduni na historia ya maisha ya kale ni miongoni mwa vitu vinavyoipamba miji mingi Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.